Imetoa vitu vinne. Ya kwanza, kutetea ubingwa wetu. Ya pili, bado tunaendelea. Ya pili ni kuingia kwenye quarter final. Tulitaka kuingia kwenye CAF Champions League quarter final, bahati mbaya tumeteleza kidogo. Mwezi uliopita tumetolewa kwenye mashindano, but bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa njia nyingine ya kupita. Wiki inayokuja Jumapili tarehe 28 tutakuwa nacheza na Red Arrows kwenye CAF Confederation Cup. Mwenyezi Mungu katupa njia nyingine ya kutimiza malengo yetu kwenye mashindano ya kimataifa. Tumemwambia mwalimu mpya, Simba tumeshatimiza malengo yetu ndani ya nchi. Kikubwa tunataka mafanikio nje ya nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Priority namba moja kwenye Simba ni kufanya vizuri nje ya Tanzania, na inaanza na homework ya kwanza wiki inayofuata. Tunataka kuingia nusu finali ya CAF Confederation Cup, goal number 1. Number 2, tunataka kutetea ubingwa wetu kama tulivyosema mwanzo. Bahati mbaya ngao ya jamii msimu huu tumeipoteza. Bodi ilituelekeza kwamba tunataka ngao ya jamii, bahati mbaya hatujapata, but tutaendelea. Bado kuna Azam Sports Confederation Cup, kuna Mapinduzi, mashindano yote na makombe yote ambayo Simba inashiriki tunataka kuyabeba nyumbani, ndio lengo letu. Na najua na timu yetu ya management, wajumbe wetu wa bodi, wadhamini wetu na sponsors mbalimbali tutafanikiwa inshallah. But nje ya uwanja, sisi tulikuwa tunaongea malengo ya ndani ya uwanja. Nje ya uwanja, board imetupa malengo mawili. Ya kwanza ni kuendelea kupata wadhamini wapya ndani ya Simba Sports Club, na hii kitu inaanza na uwekezaji kwenye digital. Ndio maana umeona msimu huu tumeanza na Simba App. Ndani ya miezi miwili tumeshatengeneza milioni 200. Shukrani za kipekee ziende kwa wanachama wetu ambao wote umejiunga kwenye app, unapata habari live na unaendelea kutupa ushauri. Unapoanza kitu kipya tunateleza kidogo, but ni nyinyi kama wanachama wetu, wadau wetu ambao unatushauri tuboreshe hapa, tufanye hivi ili tufanikiwe zaidi. But ya pili nje ya uwanja ni kupata kukuza ile brand ya Simba. Tunapoingia kwenye Google, tunapoona habari za Ghana au Nigeria, tunataka kuona story ya Simba inaendelea. Popote tunapoenda inaendelea. Na ushirikiano wetu na vilabu mbalimbali, kama ni vilabu ya South Africa, kama ni vilabu vya Egypt, ya Misri, ya Ulaya, tunajenga ushirikiano. Mwisho wa siku biashara yetu ni mpira, na mpira inajengwa na mahusiano, mahusiano na madawa kubwa ndani ya mpira. Msimu uliopita pia tuliuza wachezaji wawili, na kuuza hawa wachezaji inatokana na vitu viwili. Ya kwanza ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, ya pili ni ile brand ya Simba ambayo tunaendelea kujenga na yale mahusiano ambayo tunajenga. Msimu uliopita tulifanya ziara mbalimbali na baadhi ya wajumbe wetu wa bodi, mmojawapo yuko hapa Mr. Mlamu Ngambi. Tumesafiri, tumeongea na watu, tunaendelea kujenga mahusiano ili kuboresha mahusiano yetu na taasisi mbalimbali. Ya mwisho, ningependa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kuongoza taifa hii. Wote tunamtakia kila laheri, baraka na fanaka tele katika utumishi wake. Kazi iendelee. Asanteni sana wanachama wetu, wadau wetu, wanahabari, wageni wote waalikwa ambao uko hapa. Hotuba kwa kirefu itawekwa live kwenye Simba app hivi karibuni, utaipata. Asanteni kwa